Kuelekea tamasha kubwa kabisa la Simba Day pamoja na tamasha ambalo linaadhimisha kilele cha wiki ya wananchi, yanapigwa matamasha makubwa kabisa mwezi wa 8 ikianza siku ya wananchi, siku ambayo inaadhimisha wiki nzima ile ya maadhimisho ya wiki ya mwananchi, kwa maana Young Africans wanakuwa na sherehe yao kubwa kabisa tarehe 6, kisha tarehe 8 mwezi wa 8 Simba Day ndio inafanyika. Sasa mashabiki wa timu hizi mbili wameamua kujikusanya na kuanzisha Shabiki Day ambayo inakwenda kuanikiza matamasha haya makubwa mawili, Simba wakiwa na jambo lao na Yanga wakiwa na jambo lao. Sasa mashabiki wa kike wa Simba na mashabiki wa kike wa Yanga wanacheza mchezo wao ukiwa ndo wanafungua wenyewe kazi yao ya ushabiki tarehe 30 wanafungua, kumbuka hivyo wanafungua. Na hapa ndipo eneo ambalo mashabiki wa Simba wanafanya mazoezi kuelekea katika mechi yao hiyo ambao wanakwenda kufungua msimu kuanikiza matamasha hayo makubwa mawili. Mimi naitwa Lwatan Abdulaziz, tunadhaminiwa na Mapembe Lokago, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China mpaka Tanzania, wafalme wa bahari hawa. Lakini pia tunadhaminiwa na K4S Security, mabingwa ulinzi nyumbani Tanzania. Ukihitaji ulinzi wa maana wafuate K4S Security. Hautakosea kabisa. Kama unahitaji kifaa cha ujenzi chochote, ukiwacheki Josen Traders, hawa ndio wanakupa kifaa bora na chenye bei nafuu kabisa. Zingatia ubora na bei, tofauti na sehemu nyingine ambazo watakuuzia vitu ambavyo hautavielewa sana kama utakavyovielewa vitu vya Josen Traders. Wenyewe wana ofa nzuri kabisa ya kuhakikisha kwamba unachangia pesa kidogo kidogo kwenye akaunti yao, kisha unapata pesa inayokamilika, unapewa vifaa vyako vya ujenzi, nondo, mabati, rangi, mbao na vitu kadha kadha. Karibu sana tuwasikilize wachezaji hawa wanaoshabikia Simba wana lipi la kusema kuelekea mchezo wao huo, wakianikiza kuelekea Simba Day na kilele cha wiki ya wananchi. Mary, mambo vipi?
Safi, kwema.
Uko madhubuti?
Ya, niko poa kabisa.
Namba ngapi unacheza?
Mimi nacheza namba 9, si unajua tena.
Striker la magoli.
Ya, striker la kutupia.
Niambie, kwa nini imekuwa hivi? Ndo maandalizi kuelekea Simba Day na kilele cha wiki ya wananchi, muweze kumenyana kwanza ili mambo yawe vizuri ama?
Ya, haya ni maandalizi kabisa kuelekea Simba Day na siku ya wananchi, ndio maana tuna tamasha letu la Shabiki Day.
Shabiki Day.
Yaani tunaanza na Shabiki Day ndio mengine yanafuata. Kama unavyoona hapa tunafanya mazoezi mawili matatu kwa ajili ya Shabiki Day, na pia Shabiki Day ndio itakuwa ufunguzi rasmi wa msimu mpya ikiwemo Simba Day na siku ya wananchi. Lazima uanze Simba Day bwana, haijalishi kwanza nani anaanza. Lakini Simba Day ndio ilianzaga, yani miaka na miaka ndio inayotambulika, ndio ikafuata wananchi, yani wakaiga. Kwa hiyo lazima ianze Simba Day, wafuate wananchi. Tumeweza kuandaa kitu kizuri cha Shabiki Day, tuna enjoy kwa pamoja. After hapo kila mmoja anashika ustaarabu wake na timu yake kuelekea maandalizi ya msimu mpya wa ligi.
Hapo mnaufungua kwanza msimu nyinyi kama mashabiki.
Ya, tunaufungua msimu sisi kama mashabiki siku ya tarehe 30. After hapo naamini zinaanza sasa zile wiki ambazo ni za Simba na za wananchi.
Niambie, umejipangaje? Mnacheza na Yanga Princess, si ndio? Simba yeye ni mashabiki wa Yanga wa kike, si ndio?
Ya, tunacheza na mashabiki wa Yanga wa kike, so Yanga Princess. Ukisema Yanga Princess wanacheza na Simba Queen. Kwa hiyo sisi ni mashabiki kwa mashabiki. Si Yanga watakuwa na mashabiki wao, wameandaa timu yao.
Mchezaji lingine linakuja hapa.
Mchezaji lingine linanichungulia. Si unajua striker lazima alindwe kidogo. Yanga wameandaa timu yao kama mashabiki na sisi watu wa Simba tumeandaa timu yetu kama mashabiki. Kwa hiyo tuko kwenye maandalizi kuelekea hiyo siku ya Shabiki Day na kuelekea maandalizi ya Simba Day kwa ujumla.
Bwana, magoli mangapi siku hiyo?
Yeah. Yaani siku hiyo nawaambia lazima kiatu niondoke. Na unajua hii mechi ni ya siku moja ile ina kiatu cha dhahabu. Kwa hiyo
Ina kiatu cha dhahabu. Kama cha Sako.
yani kama cha Sako, sio kile kimchoro cha ng'ombe. Yaani ni mechi ya siku moja na ina kiatu, na hicho kiatu nakibeba mimi mwenyewe. Nawaambia wajipange vizuri, wasitukodishie simu, wasitukodishie timu. Mashabiki tunajuana, waje tunaoshabikiaga timu zetu tunafahamiana, tunaosafiri na timu zetu tunafahamiana. Kwa hiyo waje hapa tuoneshane ubavu sisi kwa sisi, tusiwazomee tu wale walioko uwanjani. Sisi je, tunaweza? Kwa hiyo lazima watambue hicho kwanza. Uweza kwanza ndio uweze kumzomea mwenzio. Haijalishi wewe ni mchezaji, haijalishi wewe sio mchezaji. Hii ni furaha, hili ni bonanza. Ni mtu yoyote yule anakaribishwa. Kikubwa tu awe anashabikia timu yake au ungane na timu yake. Yaani kila kuna magrupu makundi kwa wale watu wa VIPB ya Yanga na VIPB ya Simba, tunakutana tunafanya jambo letu kuelekea matamasha yetu makubwa ya siku ya wananchi na Simba Day.
Pengine niambie kuhusiana na Simba Day ambayo umeitaja hivi sasa. Nyinyi kama mashabiki wa Simba mnajiandaaje? Kwa sababu tamasha hili limekuwa muda mrefu sasa, lina miaka zaidi ya 10. Linakwenda kuwa tamasha la aina gani kuanikiza? Nyinyi kama nyinyi mnaendaje kuanikiza hili tamasha?
Ya, cha kwanza tumejipanga vizuri, kikubwa tu sasa hivi sisi kama mashabiki tunasubiri uzinduzi wa jezi. Naamini uzinduzi wa jezi utakapozinduliwa pale rasmi itakuwa ndo tumeuona mwanga wetu wa kuelekea siku ya Simba Day. Tunasubiri kwa sasa hivi jezi zikishatoka, naamini zile shamra shamra za mauzo ya jezi zile ndo zitafanya kuwa watu waelewe kwamba sasa tukio limefika. Kwa hiyo kikubwa ndo hicho tu sasa hivi, naamini Nje ya uwanja tumejipanga vizuri kama mashabiki, tunauamini usajili uliofanyika msimu huu. Sio wa kitoto, ni usajili mkubwa sana. Wale walioondoka tumewatakia mkono wa heri. Kwa hiyo tunaamini tunaenda kuwa na msimu bora sana wa ufunguzi siku ya Simba Day, tupate na timu nzuri ya kuweza kucheza nao, ndio tutaweza kuhamasisha zaidi katika siku yetu ile ya tamasha.
Nikushukuru Mary.
Thank you.
Mchezaji lingine ili hapa Sako. Hebu geuka kwanza nyuma tuone.
Kitoji chenyewe.
Wewe namba ngapi?
Sio kunyunyiza. Mimi namba 9.
Namba 9. Baby Mary namba 9, wewe namba 9. Au mnabadilishana hapo?
Yaani unajua nini, kuna ile anaweza akacheza 9, mimi nikacheza 10. Yaani ni ile ambayo ni watu ambao tunajuana, kwa sababu sio kwamba tumeanza leo mazoezi. Sisi wote ni mastreka toka muda, tunajuana vizuri. Tukao tunaweza tukachange kota, au akacheza hiyo, akacheza hii, ili mradi tufanikishe kufunga pale.
Niambie una neno lako moja la mwisho kwa wanaoshabikia Yanga mnaokutana nao siku hiyo.
Yaani hao ni wasihesabie kama wamepata kitu. Kwa sababu sisi ndo tumeanza, sisi mashabiki kama mashabiki tunaanzia kuchukua kiatu kwetu. Inafuatia Simba Queens, wanafuatia Simba B, wanakuja Simba wakubwa wenyewe. Ndio yani sisi kwetu ndo tunapoanzia hapo. Na kwa mashabiki.
Mimi nikushukuru.
Asante sana.
Tunamalizia hapa. Wema, sura ya baba. Kwa nini unaitwa hivyo sura ya baba? Njoo kwanza tuzungumze hapa. Kwa nini unajiita hivi?
Ni story ndefu.
Ni story ndefu.
Yeah. Story.
Si unaisummarize kiufupi?
Kiufupi nampenda sana babangu, afu in short ni kwamba nafanana sana na babangu mzazi.
Unafanana na mzee wako.
Yeah.
Sawa, niambie unawaambia nini wanaoshabikia Yanga ambao mnakwenda kucheza nao? Kwanza unacheza namba ngapi?
Mimi nacheza namba 10.
Namba 10.
Yeah.
Hii timu ina watu wengi wa mbele na maforward wengi sana.
Kama kawaida.
Una lolote la kuambia?
Nawaambia tu wajipange hapa 7-2. Yeah, Simba 7-2.
Mnawafuga 7 7 kwa 2.
Yaani wajipange.
Mimi nikajua 7 bila.
Tunaanza sisi kwanza mashabiki, afu wanafuata wachezaji wetu.
Kwa kifupi, sisi kwa upande wa netball tumejipanga vizuri kuelekea siku ya Mashabiki Day. Tunawakaribisha mashabiki wote wa timu za mipira wa miguu Simba, Yanga na Azam. Lakini sisi tuna watu wetu, tuna jambo na watu wetu, watu wa Yanga. Sisi tumejipanga, tupo tayari, tunawasubiri kwa ajili ya hiyo siku. Yaani sisi tupo tayari, kama unavyotuona tayari tuko mazoezini na timu yangu inaendelea kufanya mazoezi kama kawaida.
Sina hakika kama wengine wameshaanza mazoezi kama hivi.
Sasa mimi sitaki kuzungumzia upande mwingine, nazungumzia upande wa timu yangu mimi. Sisi mazoezi tayari tumeanza. Wao kama wameanza au hawajaanza ni juu yao, lakini tunachowaomba tarehe 30 watokee kwenye viwanja vya
Sadakta, umepata kufurahi bila shaka ulivyowatazama hao. Wadadada wamekuwa madhubuti kweli kweli katika mazoezi, lakini wanaongea wana mikwara kama kule kwa Karim Mandonga kwenye boxing. Yes, sina lingine la ziada zaidi ya kukujuza kile ambacho kinabarikiwa zaidi na Robi Sportswear. Kiatu chochote kikali kinapatikana kwao pale Kariakoo Big Bone Shell wa mikoani, wanatumiwa viatu vizuri kabisa kutoka kwa Robi Sportswear. Kadhalika tunadhaminiwa na Vunja Bei, mabingwa kuuza jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania, Tanzania Prisons. Pia ni wasambazaji na watengenezaji wa hizo jezi. Ukitaka jezi kali wafuate, lakini na uuzaji wa nguo za kike, za kiume, za wakubwa na za watoto Tanzania nzima wanapatikana. Vunja Bei kama pweza kila siku waga nakwambia. Lakini pia habari nzuri zaidi ni kutoka kwa Ndambo UPVC and Glass, mabingwa wa kuuza milango na madirisha aluminium na watengenezaji pia wa vitu vya aina hiyo. Material yote ya PVC na glass yanapatikana hapo. Usikae kwenye drill kila siku au usiwe na kitu cha ovyo ovyo dirisha mpaka unachunguliwa. Hapana, mtu akikaa nje ya dirisha lako lazima ajione yeye kabla hajakuona wewe ndani. Yes, madhubuti kabisa na suluhisho kubwa linapatikana kwa Ndambo UPVC. Instagram andika Franco Ndambo, watakuhudumia vizuri kabisa. Naitwa Watan Abdulaziz, behind the camera na nada ni Asha Kabuga. Mpaka wakati mwingine, endelea kufuatilia Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.